Amka, amka ndugu, ndio wakati wa kupeleka zawadi kwa Mungu Baba.
Chagua tumwimbie. Kosa kwanza sio?
Mungu ametuchagua tumwimbie kwa matendo yetu yote na moyo mwema. Mungu ametuchagua tumwimbie. Mungu ametuchagua tumwimbie kwa matendo yetu yote na moyo mwema. Mungu ametuchagua.
Mungu ametuchagua.
Tumshukuru Mungu Baba aliyetuchagua tumwimbie. Mungu ametuchagua tumwimbie kwa matendo yetu yote na moyo mwema. Mungu ametuchagua tumwimbie. Mungu ametuchagua tumwimbie kwa matendo yetu yote na moyo mwema. Mungu ametuchagua. Bwana Yesu, waniita niwe wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote. Niwe wako Bwana Yesu, Bwana Yesu, niwe wako Bwana Yesu siku zote. Bwana Yesu, niwe wako Bwana Yesu siku zote. Ndiyo Bwana, naitika wito wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote. Bwana Yesu, niwe wako Bwana Yesu siku zote. Bwana Yesu, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Nafurahi kusikia waniita, niwe wako Bwana Yesu siku zote. Bwana Yesu, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Nguzo ya kanisa,
Njoo huko, piga picha. Sogea hivi kidogo.
Wanaume haya, wanaume, wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki. Nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu na kichwa cha jumuiya ndogo ndogo. Nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu na kichwa cha jumuiya ndogo ndogo. Wanaume tegemeza kanisa, enyi wanaume, wanaume, haya, wanaume, wanaume wa Katoliki, wanaume.
Tumsifu Yesu Kristu. Hii ni Misoso TV na leo tupo katika parokia Mtakatifu Clara Mongola Ndege, na jambo kubwa ambalo limeweza kutuleta hapa ni juu ya kilele cha maadhimisho ya siku ya wababa katika parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongola Ndege waliopa jina la UWAKA Day. Na mbele yenu nipo na mwenyekiti wa UWAKA katika parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongola Ndege, anayo machache ya kuweza kutushirikisha juu ya siku yao hii muhimu ambayo wameweza kuifanya katika adhimisho hili la misa takatifu ambayo limeweza kuendeshwa na Padri Prosper Kesi. Kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tupo hapa katika viwanja vya Mtakatifu Clara Mongola Ndege katika adhimisho la misa takatifu ya sherehe ya kilele cha wiki ya UWAKA hapa parokiani Mtakatifu Clara Mongola Ndege. Na mbele yenu nipo na mwenyekiti wa UWAKA parokia. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya majukumu.
Salama kabisa. UWAKA.
Nguzo imara hekalu la Bwana.
Watazamaji wangependa kufahamu kwanza, kwa majina yako kamili ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Mario Ansgar Kapinga. Mimi ni mwenyekiti wa UWAKA parokia ya Mongola Ndege.
Leo tupo hapa parokiani katika kilele cha maadhimisho ya UWAKA parokiani. Hili wazo la kuwa na siku ya UWAKA katika parokia lilianzaje ama ni nani alileta wazo hili na mpaka mkaweza kufanikisha?
Wazo hili tulishirikiana na baba paroko na kamati tendaji pia ya UWAKA kuweza kumweka mwanamume karibu na kanisa. Tukaona tufanye wiki ya neema, wiki ya mwanaume, kuweza kukutana kwa pamoja, kujadiliana, kuelekezana matatizo yako ya hapa na pale ambayo yanaweza kumfanya mwanaume akarudi nyuma, kumbe pasipo kutambua tu nini anatakiwa afanye. Ndio maana tukaamua kuiweka hii wiki ya UWAKA Day toka tarehe 19 mpaka leo hitimisho lake tarehe 26. Kwa hiyo ni kutufanya wanauwaka wote tuwe pamoja.
Kama ulivyosema kwamba mmeamua kutengeneza hiki kitu cha lengo la kuwaweka UWAKA pamoja, na kama unavyofahamu baba wamekuwa na changamoto nyingi ya kuwa na ubize hata katika kushiriki labda matukio ya kikanisa. Sasa katika parokia yenu hii ya Mtakatifu Clara Mongola Ndege, ni mnatoa fursa gani kwa baba ama ni nafasi zipi ambazo mnawapa baba ili kuweza kushiriki moja kwa moja katika kanisa na kujivunia kwa ndani ya Ukatoliki huu?
Kwa kweli namshukuru Mungu na hasa kipindi ambacho nimetumikia kwa miaka mitatu iliyopita, wababa waliweza kubadilika kulingana na mwelekeo tulivyokuwa tunakwenda, na hata sasa hivi unaweza ukashuhudia pia wababa wameanza kubadilika. Yale ambayo yalikuwa magumu kwao yanakuwa rahisi, na ndio maana tunaitana kwa karibu kuweza kuweka semina, kuweza kuweka wiki ya UWAKA, kuelekezana ili wanaume wote tuwe kitu kimoja katika kulijenga kanisa la Bwana.
Ni mchango gani wa baba wanaotoa katika kanisa baada sasa ya kufanya yote hayo na kuweza kusema kwamba wameshakuwa karibu ndani ya kanisa na wanajitoa?
Michango ni mingi, michango ni mingi. Kiujumla huwa tunashiriki asilimia kubwa ya mwendelezo wa parokia yetu. Hatuwezi kuongea kimoja kimoja, lakini tunaposema tunashiriki mwendelezo wa parokia yetu, ikiwepo kwenye ujenzi wa kanisa, aidha labda kuna vitu fulani ambavyo tunatakiwa tuvifanye kama parokia, tunashirikiana na wanaume wanashiriki vizuri.
Sasa ukiwa kama kiongozi na ni mwenyekiti wa UWAKA parokia, ni changamoto zipi hasa mnakutana nazo pindi mnapokuwa labda mnaandaa matukio kama haya UWAKA ama kutaka UWAKA kuweza kushiriki?
Changamoto zipo, na hasa kama unavyojua sisi tunakuwa na mpango kazi. Unapokuwa na mpango kazi, kumfuatilia mtu kwenye kutoa ule mpango kazi kidogo inakuwa ngumu, lakini si ngumu sana. Hizo ni changamoto ambazo tumeweza kuanza kuzitatua. Ukiangalia huko nyuma, jumuiya nyingi zilikuwa hazitoi michango, lakini kwa sasa hivi mpaka hii siku ya leo naweza nikakueleza kwamba kati ya jumuiya 84 ni jumuiya 6 tu ambazo hazijachangia, lakini zingine zote zimechangia. Lakini nyuma ilikuwa ni shida. Kwa sasa hivi mwamko upo.
Hongera sana kwa hilo. Sasa kwa hizo ambazo zinakuwa zinashindwa, ni mpango kazi gani ambao sasa mmeweka madhubuti kwa lengo pia la kuwavuta na hawa baba wengine ambao wanakuwa wanadorora kuweza kushiriki?
Tunayo mambo mengi ya kufanya ambayo tunaweza tukawavuta wa baba. Kwa mfano kama leo unaona tumeandaa angalau chakula, tutakuwa na vinywaji hapa, kutakuwa na kubadilishana mawazo hapa na pale. Na pia kuna sisi kama viongozi tunapoona ugumu wa jumuiya zetu tunachukua hatua ya kufuatilia kwenda kwenye kanda, aidha kwenye jumuiya, kuweza kuongea nao tujue kuna tatizo gani wao wenzetu hawawezi kushiriki pamoja nasi.
Kuna baadhi ya moja ya miradi ambayo mmeshaanza kuianzisha kama tulivyosikia pale leo ulivyotangaza kanisani kwamba mradi wa kukodisha maturubai. Hili hapa limekujaje ama lilikuwa ni wazo gani kwenu kama UWAKA? Hebu tuambie kwa ujumla tuweze kulifahamu.
Hili tumekuja nalo wazo kwa sababu tumeona mara nyingi UWAKA hatuna mradi wowote, sana sana tunategemea ile mpango kazi. Sasa ili angalau kuweza kujikwamua eneo hilo, kwa sababu tunakuwa na majukumu mengi ya kijimbo, kiparokia na hata vitu vingine pia katika kueneza parokia yetu, tumeona tuanzishe mradi huu ili uweze angalau kutuingizia kipato ambacho kitasaidia katika kusukuma hili gurudumu.
Sawa sawa. Na kwa sababu pia tumepata fursa, ni mradi wa kikanisa, kwa hiyo pia ni vyema kuweza kupromo. Sasa unawaambiaje waumini wote baada ya uzinduzi wa mradi huo, ili sasa pia waweze na wenyewe pia kujivunia kuwa na huo mradi ama waumini, neno gani unawapa kwao?
Mimi ninachotaka kuwaeleza waamini wote wasisite kuja kukodi ili turubai, na litapatikana hapa kanisani kwa utaratibu maalum, na hii itakuwa fursa pia kwetu. Hela inaingia na hata wewe unasaidiwa namna ya huduma ile ambayo ipo karibu zaidi, unajivunia kwamba naenda kupata huduma pale kanisani kuliko unaenda kutafuta mbali na hapa au mtu tofauti kabisa, lakini huduma hii inapatikana kanisani pale ambapo unaenda Jumapili unasali na huduma hii inapatikana. Kwa hiyo maturubai yako matatu kama nilivyoeleza, na kama nilivyosema Jumapili ijayo tutayafunga hapa. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo tunaitoa pia ili kumvuta mwanamume awe karibu.
Sawa, natumai pia mna mpango kazi mkubwa sana ukiacha hili la turubai. Je, pia kuna miradi mingine ambayo mmetazamia kuja kuifanya kwa mbeleni?
Tunayo malengo, lakini tumeanza na hili kwa sababu lazima uwe na malengo. Tumeanza na hili, tukifaulu hili tutaingia hatua nyingine.
Sawa sawa. Sasa kwa kuelekea kuhitimisha mahojiano haya, ni neno gani ambalo unawapa wababa wote wa parokia hii ama Wakristo wa Katoliki wote ambao wanaamini katika imani yetu hii ya Kikatoliki?
Wazo ninalotoa wa baba, tusirudi nyuma, sisi ndio nguzo. Mara zote tuwe mbele katika kulijenga kanisa letu, tuwe mbele katika kutetea hata imani zetu pia. Sisi tukilega nyuma, tukirudi nyuma, hata familia zetu zitarudi nyuma. Baba ni kichwa cha familia. Kwa hiyo kama baba huwezi kuwa na msimamo kwenye familia yako, hiyo familia itatetereka. Lakini baba ukiwa na msimamo kwenye familia yako, hata kwenye masuala ya kumtukuza Mungu, familia yako itafuata. Kwa hiyo ni waasi wazazi wenzangu, tuwaelekeze watoto katika maadili yaliyo mema, tuwafundishe jinsi ambavyo mimi leo naonekana niko mbele ninamtumikia Mungu, ndivyo mtoto wangu atakavyonifuata. Lakini ikionekana mimi leo nimelala nyumbani, siji kanisani, sishiriki chochote, mtoto wangu iko siku ataniuliza, mbona wewe baba hujaenda kanisani, mimi unanilazimisha niende kanisani kwa nini? Itakuwa ni swali gumu baba kuweza kulijibu.
Sawa, nikushukuru sana mwenyekiti kwa siku yenu hii ya leo, na niwatakieni sherehe njema ya wababa. Lakini pia msituache vijana nyuma, kwa sababu najua nyinyi mnavotoka sisi ndo tunakuja kuwa baba tunaofuata. Kwa hiyo tutakapowahitaji muwe nasi wakati wote.
Amina.
Asante sana.
Nashukuru.
Amina. Naam, nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Misoso TV kwa kuweza kuwa nasi katika mahojiano haya mafupi na mwenyekiti wa UWAKA parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongolandege. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa matukio yetu yote yatakayofanyika siku ya leo hapa parokiani. Asante.